Mimi ni Kevin Rapson, nimekuja kwa mara nyingine. Sasa nakuja na story kuhusiana na Vinicius Junior Brazil ambaye yuko katika klabu ya Real de Madrid. Kwa nini nimekuja na story ya Vinicius Junior? Ni kwamba Real Madrid wamempa proposal ya kusaini mkataba mpya katika klabu yao, na kwa bahati mbaya Vinicius amekataa proposal hiyo ya kusaini mkataba, ikiwa ni moja kati ya sehemu ambayo ikisemekana Vinicius ana maelewano mazuri na Xabi Alonso, kocha mkuu wa Real Madrid. Game iliyopita dhidi ya Elche, Vinicius alianza katika eneo la substitute, nafasi yake ikichukuliwa na Garcia ambaye alikuwa ni mlinzi wa kushoto, ikiwa ni moja kati ya sehemu ambayo watu wengi wakisema kwamba Vinicius amekuwa na discipline ambayo sio nzuri kutokana pia na jinsi ambavyo amekuwa na treat ndani ya uwanja. Lakini mashabiki wa Real Madrid nimeona rate kubwa wakisema kwamba Vinicius ni mtu ambaye anaweza kaondoka katika klabu ya Real Madrid na bado timu ikaonekana ina seto, yani timu inaonekana inacheza vizuri sana. Nini ambacho unakiona kwa Vinicius Junior? Akiondoka Real Madrid bado Real Madrid itazidi kwenda kuwa bora zaidi, kwa sababu ndiyo mchezaji ambaye katika misimu miwili ya nyuma alikuwa katika kile kinyang'anyiro cha Ballon d'Or, aliweza kwenda kuwapa Real Madrid ubingwa wa UEFA Champions League. Lakini Real Madrid sasa hivi wanakuambia kwamba wana Kylian Mbappe, Jude Bellingham, mtu kama Arda Güler, lakini wanasema kuliko Rodrigo aondoke, bora Vinicius Junior aweze kuondoka. Binafsi naona ni muda sahihi wa Vinicius kuondoka katika klabu ya Real Madrid.